Na msikilizaji wa 92.5 Mjini FM, tupo katika mwendelezo wa vipindi vyetu vya ZBS, namaanisha shirika la viwango Zanzibar. Na leo hii tutakuwa naye Bi Rahma Saleh ambaye ni afisa maabara kemikali. Tupo katika maabara yenyewe na kama ambavyo unaona kuna vifaa tofauti ambavyo vinatumika kwa ajili ya kupimia mafuta. Hizi ni maabara za kupimia mafuta na nishati. Karibu uone.
Kwa jina naitwa Rahma Saleh Haji, ni afisa maabara kemikali kutoka Taasisi ya Viwango Zanzibar. Nafanya kazi katika maabara ya mafuta ya nishati na vilainishi, yani lubricants. Maabara yetu inajihusisha na kuthibitisha ubora wa mafuta ya nishati ikiwemo petroli, diesel, mafuta ya ndege pamoja na mafuta ya taa na vilainishi mbalimbali, yani lubricant hizo. Kwa hiyo kutakuwa kuna ATF, kuna petroli oil, kuna oil za engine na nyinginezo. Kwa hiyo kwenye kuthibitisha ubora wa mafuta hayo, sampuli ya mafuta inakuwa inatoka bandari, inatoka kwenye meli ambapo tunaletewa maabara, wanaoleta ni wakaguzi. Kwa hiyo idara ya ukaguzi ya ZBS inaenda kuchukua sampuli kulingana na procedure zao wakaguzi, alafu wanatuletea maabara kwenye makopo kulingana na idadi ya matanki na meli iliyokuja. Kwa sababu meli zinatofautiana, kuna meli nyingine zinakuwa zina tanki 5, kuna nyingine zinakuwa zina 3 na kadhalika. Kwa hiyo sisi tunakuwa tunapokea sampuli za mafuta kwenye makopo kulingana na ile meli iliyokuja. Sampuli ikifika, tunakuwa tunathibitisha kilichoandikwa kwenye fomu, kwa sababu kuna fomu ambayo ni test request form wanajaza. Kwa hiyo tunathibitisha sampuli iliyoandikwa kwenye fomu na kilicholetwa kama ni sahihi. Baada ya hapo ndo tunaanza taratibu za upimaji. Kwa hiyo kwenye kupima sampuli inategemea na bidhaa husika iliyoletwa, kwa sababu paramita au vigezo vinavyopimwa kwenye diesel tofauti na petroli, tofauti na jeti. Sasa wapimaji tunakuwa tunaangalia kiwango ambapo kimeandaliwa na idara ya viwango ya ZBS. Kwenye kiwango kitatuelekeza sisi tupime paramita zipi na zipi. Kwa hiyo kutokana na kiwango husika, sampuli iliyoletwa, tunaanza upimaji. Katika kupima kuna paramita nyingi ambazo zinaonyeshwa na vifaa vilivyokuwa humu ndani, ikiwemo kuna paramita ya mwanzo, kifaa cha mwanzo hichi hapa ambacho kinaitwa viscometer, kinatumika kupima viscosity ya diesel au ya engine oil. Viscosity ni paramita muhimu ambayo inaonyesha kwa kiwango gani mafuta yanaweza yakaflow kwenye mashine husika. Kwa hiyo ni paramita ambayo tunaipima kwenye diesel. Alafu hii ni densitometer ambayo inatumika kupima density. Density ni paramita muhimu ambayo inaonyesha property ya bidhaa husika. Kwa hiyo kama ni petroli na density yake, kama ni diesel na density yake, kama ni jeti na density yake. Lakini vile vile hii density ni paramita muhimu ambayo inatumika katika kupiga mahesabu ya mzigo ambao umeingia. Hichi ni kifaa chingine ambacho kinatumika kupima freezing point pamoja na viscosity, lakini kwenye temperature ndogo. Na hii inatumika kwa mafuta ya ndege, kwa sababu ndege tunatarajia inaruka juu na temperature ya juu ni ndogo. Kwa hiyo lazima tujue freezing point, yale mafuta yanatarajiwa kuganda kwenye temperature ngapi, ili kuweza kuthibitisha usalama wanaopanda hiyo ndege. Kwa hiyo ndo tunatumia kifaa hichi kuweza kupimia freezing point. Kifaa hichi hapa na hichi hapa vinatumika kupima flash point. Flash point ni temperature ambapo mafuta yanatarajiwa kuanza kuwaka ikiwa yatakutana na mwako. Kwa hiyo hii inatumika kwa mafuta ya ndege na hii hapa inatumika kwa mafuta ya diesel. Kwa hiyo sisi tunapima, halafu tunaenda kuangalia kwenye kiwango tuweze kujua kama ipo kwenye range inayotakiwa au haipo. Kifaa hichi hapa kinaitwa auto distiller. Ni kifaa ambacho kinatumika kupima boiling range, kiwango ambapo mafuta fulani yanaweza yakaungua au yakapotea katika temperature husika. Kwa hiyo kutakuwa kuna first boiling point, kuna temperature za katikati ambazo zinazingatiwa kulingana na kiwango, lakini pia kuna final boiling point. Pia hii inaweza kuonyesha loss pamoja na residue, yani kwa kiwango gani mafuta yanapotea, lakini pia kuna mabaki ya kiasi gani kwenye mafuta husika. Hii inatumika kupima sampuli zote, yani diesel na tunatumia hii, tunatumia petroli hii, tunatumia jeti pamoja na mafuta ya taa. Kinachotofautiana ni test method ambayo tutaseti humu ndani. Kwa hiyo settings za ndani ndo tunaseti kulingana na sampuli inayopimwa. Na hichi pia kinatumika kuangalia boiling range. Kwa hiyo hii na hii inafanya kazi sawa. Hii hapa pia inatumika kupima flash point temperature ambapo mafuta yanaweza kuwaka ikiwa yatakutana na muwako.
Alafu kuna kifaa chingine hichi hapa ambayo inaitwa distillation flask heater.
Inaitwaje?
Distillation flask heater ni kifaa ambacho kinatumika kuangalia kiwango cha maji ambacho kimo kwenye diesel, kwa sababu mafuta hayatakiwi kuwa na maji, au hata kama yakiwemo yanatakiwa yawe kwa kiwango maalum. Kwa hiyo kifaa hichi ndo tunatumia kuweza kupima kiwango cha maji yaliyokuwemo kwenye mafuta hayo. Alafu kuna kipimo chengine, kifaa chengine hichi hapa ambacho kinaitwa octane analyzer. Ni kifaa ambacho kinatumika kuangalia kiwango cha octane kilichokuwemo kwenye petroli. Kwa hiyo tunapima motor octane number pamoja na research octane number kwa kutumia kifaa hichi. Alafu kuna kifaa hichi ambacho kinaitwa cloud na pour point analyzer. Ni kifaa ambacho kinatumika kupima cloud point ya diesel. Cloud point ni temperature ambapo ile diesel itafanya ukungu, ucloudly mule kwenye mashine wakati ina flow. Kwa hiyo tuna expect temperature hiyo iwe ndogo, lakini tunataka kujua kwa kiwango gani, ndio tunapima kwa kutumia kifaa hichi. Alafu tuna kifaa chingine kile pale, hichi hapa kinaitwa Reid Vapor Pressure Bath. Ni kifaa ambacho kinatumika kupima vapor pressure ya petroli, kwa sababu mafuta ya petroli tunatarajia yawe yana boiling point ndogo sana ambayo yatachemka kwa haraka. Kwa hiyo hatupimi boiling point direct, lakini tunaipata kupitia Reid vapor pressure yake. Wakati pressure ikiwa kubwa sana, maana yake tunajua kama ile boiling point ipo ndogo sana. Kwa hiyo tunapima hii ili kuweza kuangalia hii petroli ipo salama kiasi gani na ipo pure kiasi gani, quality yake ipoje. Tunapima kwa kutumia hii Reid vapor pressure. Tukisha kupima tunarudi kwenye standard au kiwango, tunaangalia range iliyokuwemo ipo sawa au haipo sawa. Then tuna kifaa hichi hapa. Hii pia ni distillation ambazo zinafanana na zile pale, lakini hii ni manual version. Zile pale zipo automatic. Kwa hiyo saa nyingine tuna sampuli zaidi ya moja, pengine imekuja petroli, kerosene, diesel, jeti kwa pamoja. Kwa hiyo inabidi nyingine tuweze kutumia nyingine. Lakini pia hii tumeweka kama ni backup, kwa sababu automatic sometimes ikishindwa kufanya kazi inabidi tutumie kifaa hichi kazi ziendelee. Hii hapa inaitwa copper corrosion bath. Ni kifaa ambacho tunatumia kuweza kuangalia yale mafuta yetu yaloletwa yanaweza yakasababisha kutu kwa kiwango gani kwenye mashine. Kwa hiyo ndo tunatumia kifaa hichi, tunaingiza sample, alafu tunaingiza copper strip kwa ajili ya kuangalia, alafu tuna compare pamoja na standard kuweza kuangalia rangi inafananaje na mafuta yana uwezo wa kusababisha kutu kwa kiwango gani kwenye temperature fulani. Kwa hiyo hivyo ndo vifaa vyetu kwa haraka haraka.
Sawa, tumeona vifaa ni vingi na kila kimoja kina kazi yake.
Ndiyo.
Sasa tunataka kwa ujumla, kuna umuhimu gani wa kupima mafuta kwa katika matumizi ya jamii ama wananchi kwa ujumla?
Okay, kupima ubora wa mafuta ni kitu cha muhimu na cha lazima kwa sababu kuna paramita katika hizi zote tulizoziona, kuna paramita nyingine tunaziita ni paramita za ubora. Tunaweza kuthibitisha ubora wa ile bidhaa iliyoletwa, ina uwezo gani wa kuweza kufanikisha lile lengo lililotakiwa. Kama ni petroli, ina uwezo gani wa kutumika kwenye gari na lengo likafikiwa. Kama ni diesel, kwa kiwango gani inaweza likasababisha na lengo likafikiwa. Lakini pia kuna paramita nyingine za usalama, ni safety parameter. Kwa hiyo ni lazima zipimwe zote mbili ili zile bidhaa zetu ziwe tumethibitisha ubora wake kwa usalama wa maisha yetu. Ndio.
Katika shughuli zenu za upimaji kuna changamoto gani ambazo mnazipitia?
Changamoto mara nyingi kwenye maabara hii hamna changamoto za kiivo, kwa sababu sampuli zinaletwa na ni lazima ulete hapa ili process nyingine ziendelee huko katika kutoa bidhaa yako. Kwa hiyo kwa sasa hatuna changamoto kiivo, ila saa nyingine inaweza ikawa kama hivyo nilivyokuambia, kifaa cha automatic kashindwa kufanya kazi, inabidi tutumie manual, na matumizi ya automatic na manual yanatofautiana. Manual of course utachukua muda mrefu, au kitu kingine utafanya kwa mkono mwenyewe, vitu ambavyo vingewezekana kufanywa kwa mashine.
Kuna mafuta kama petroli na diesel, matumizi yake ni makubwa tunajua, na wao wanao uwezo wa kufika hapa kwa ajili ya kuthibitisha mafuta hayo.
Ndio.
Kwa upande wa mafuta ya taa, wananchi wanaotumia muda mwingine ni wananchi wa sehemu tofauti, vijijini, sana sana vijijini kwa ajili ya shughuli zao binafsi.
Ndio. Ndio.
Hawa mna mikakati gani katika kuwafikia waelewe huu umuhimu wa kupima mafuta?
Mikakati ipo na ndio maanake kila siku ZBS inaendelea kutangazwa. Lakini pia kama nilivyokuambia mwanzo, changamoto ya uletaji wa sampuli hapa, manake sampuli ili itoke ifikie mwananchi lazima iwe imepita ZBS. Na wale wateja wetu ni kitu compulsory, lazima wapite hapa.
Kwa hiyo of course mafuta yanayofikia wananchi yanakuwa yashathibitishwa ubora wake ZBS kabla ya kutawanywa kutoka nje kwa mteja.
Na hakuna mlolongo mrefu labda mliowahi kusikia kutoka kwa au wanaotoa huko na kuleta hapa, labda malalamiko yoyote kuhusiana na hili?
Hapana. Sampuli ikifika, yani meli ikifika tu, inspector wa ZBS, yani wakaguzi, wanakuwa washafika pale kwa sababu taarifa zinakuwa zishatolewa kabla. Wakaguzi wanafika, wanachukua sampuli, sie tunapima, tunatoa ripoti fupi kabla kuweza kuruhusu mzigo ushushwe. Kwa sababu inawezekana saa nyingine wikiendi. Kwa hiyo ili kuepusha hicho ulichokisema, inabidi tutoe ripoti fupi iweza kuruhusu mzigo ushushwe, alafu baadaye Jumatatu tunaweza tukatoa ripoti kamili ya mzigo uliotoka.
Mtazamaji, tulikuwa naye afisa maabara kemikali Bibi Rahma Saleh ambaye leo hii tulikuwa tunazungumzia kuhusiana na upimaji wa mafuta na nishati. Na kama ambavyo umeona katika maabara hii kulikuwa kuna vifaa tofauti vya kupimia mafuta. Hapa tupo na mafuta pia, haya ni mafuta ya ndege, lakini tupo na vilainishi. Na kwa siku ya leo basi hatuna la ziada, nikutakie mwendelezo zaidi wa uangalizi wa vipindi hivi vya ZBS. Shenuna Muhammad, nyuma ya kamera nipo na Sultan Khalifa.